Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu ili kusubscribe, bonyeza na kengele iliyopo mkono wa kushoto. Asante.
Ndugu waandishi wa habari, JUVICUF Taifa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake ya uhai na kuweza kufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa tupo kumi la mwisho pamoja na maradhi yaliyoikumba taifa letu COVID-19. Kwa taarifa ya Rais Magufuli, ugonjwa huu umepungua kasi mno. Kuanzia wiki hii inawezekana kwa asilimia kubwa shughuli zilizokuwa zimefungwa kwa muda mrefu zinaweza kufunguliwa ikiwa hali itaendelea vizuri. Kulingana na changamoto na mambo ambayo yalikumba taifa, tunampongeza Rais Magufuli angalau kwa kujua hilo na ufuatiliaji ambao na ujasiri ambao kauonyesha. Sisi JUVICUF Taifa pia tunawashukuru nyinyi waandishi wa habari kuacha shughuli zenu kipindi hichi kigumu na kuja kutusikiliza, baadaye kusambaza taarifa zetu. JUVICUF Taifa inapongeza juhudi zote zilizochukuliwa na viongozi wa chama taifa CUF, chama cha wananchi, kupitia mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na wasaidizi wake wote kwa kuelekeza, kukosoa, kushauri njia mbalimbali dhidi ya gonjwa hili la korona kwa taifa letu. JUVICUF Taifa tunapongeza sana pale serikali ilipokuwa sikivu dhidi ya ushauri mbalimbali uliotolewa na taasisi mbalimbali za kiraia. Nianze kwa kusema jumuiya ya vijana imeondokewa na katibu mtendaji Yusuf Kaiza Makame kukimbilia maslahi binafsi bila kujua alama za nyakati. Kipindi cha mwaka mmoja toka uteuzi wa mwenyekiti taifa kimemalizika kwake. Hakuna athari yoyote kwa kuondoka nafasi hiyo, hivyo kwani hakuna hata kikao kimoja alichokiitisha, hakuna aliposhiriki harakati za jumuiya wala mchango wowote kutoka kwake kama katibu mtendaji. Hakuna shilingi aliyoitoa wala mawazo au ushauri dhidi ya hujuma dhidi ya JUVICUF na chama chake. Tunasema tumeondokewa na mzigo usiobebeka. Tunawaachia CCM mzigo waliokwisha utapika kabla ya bunge kuvunjwa. JUVICUF Taifa kwa upande wa Zanzibar tulikutana kwa semina ya siku tatu tarehe 15, tarehe 16, tarehe 17 mwezi wa 5 2020 hapa makao makuu chini ya makamu mwenyekiti wake Mheshimiwa Faki Suleiman Hatibu almaarufu Mbavu Nene Simba Mtoto. Tumefanikiwa kwa asilimia kubwa. Sekretariat ya jumuiya, sekretariat ya jumuiya imejenga uwezo mkubwa kukabili chaguzi zinazokuja 2020 kuanzia kampeni hadi kumalizika kwa uchaguzi wenyewe. Mwisho, Jumuiya ya Vijana Taifa inakiomba chama kiwachukulie hatua za kinidhamu wale wote ambao wanabeza juhudi za chama kupitia viongozi wake, baadhi ya wanachama na viongozi wasiojua wajibu wao, wanaotumia mitandao ya kijamii ikiwemo WhatsApp kuwakebehi na kuwadharau kuendesha taasisi.
Kuwashambulia na hata kutukana hadharani kwa kutumia mitandao hiyo. JUVICUF inalaani matukio hayo na kukiomba chama hatua za kinidhamu zichukuliwe kwa kutumia vyombo husika ikiwemo vikao vya maadili na kamati ya itifaki ili kujenga heshima ya chama, wanachama na viongozi wanaotuongoza, tukifikiria ushindi 2020 badala ya kufikiria nani atakuwa adui ndani ya chama. JUVICUF Taifa inajua wajibu wa mwanachama, majukumu ya viongozi na vikao vya maamuzi. Ni vyema sana kila mmoja wetu akazingatia hilo kwa nafasi yake. Asanteni kwa kunisikiliza. Haki sawa na furaha kwa wote. Mungu ibariki JUVICUF na viongozi wake. Mungu ibariki CUF na viongozi wake kushinda uchaguzi 2020. Asante.
Salamu za chama, haki sawa na furaha kwa wote. Kwa majina naitwa Aminali Hamadi, ni mkurugenzi wa mafunzo na vyuo vikuu JUVICUF Taifa. Pia nianze kwa kuwapongeza viongozi wetu wa chama mama na viongozi wote wa jumuiya waliohudhuria mafunzo ya siku tatu. Kiukweli mafunzo yetu yametufaidisha sana. Nianze na kurugenzi yangu ya mafunzo na vyuo vikuu JUVICUF Taifa. Mimi binafsi nilikuwa miongoni mwa wakufunzi. Nilijitahidi kushirikiana na wenzangu kufundisha somo la utajirisho kwa nafasi yangu ya mafunzo na vyuo vikuu, na kiukweli mafunzo haya siku tatu ambayo yamefanyika hapa makao makuu Mtendeni yametusaidia sana kujenga uwezo, yametusaidia sana kujua maana, yametusaidia sana kujua hali gani tunaweza tukaendeleza jumuiya, tukasaidia chama chetu. Ndugu watangazaji, niseme kwamba sasa hivi jumuiya ya vijana tumejipanga sana. Jumuiya ya Vijana Taifa tumejipanga sana kushiriki katika sehemu mbalimbali ambazo zitaleta maendeleo kwa nchi, lakini pia zitaleta maendeleo kwa chama chetu. Nikiungana na wenzangu suala zima la mafunzo, niseme kwamba sasa hivi tuko ngangari. Jumuiya hii inawezekana ikawa ni tofauti na jumuiya iliyopita ama jumuiya zilizopita awali. Sisi sasa hivi wanawake tumepata mafunzo ya kujitoa kwenye suala zima la uchaguzi mkuu na tuko tayari kutangaza nia, na wengine tumeanza kutangaza nia, na tutakaporuhusiwa inshallah tutaingia majimboni kwetu kwenda kushiriki kwenye suala zima la uchaguzi. Lakini kwenye kurugenzi yangu ya mafunzo na vyuo vikuu na mipango mingi ambayo mengine tayari nilikuwa nimetekeleza, lakini mengine tumesimamisha kutokana na suala zima hili la corona. Nimepata wanafunzi wengi ambao wamejiunga na chama chetu kupitia jumuiya ya vijana ambao ni wasomi wa vyuo tofauti tofauti. Lakini pia nimepata watu ambao wana taaluma nyingi sana ikiwemo IT, wanasheria, walimu na madokta wamejiunga na chama chetu, lakini wengine hawako tayari kujitoa hadharani kwa sababu lengo lao ni kusaidia nchi, kusaidia chama. Kwa hiyo hawako tayari kutajwa na vitu vingine. Sasa kwa upande wa mafunzo niseme kwamba sasa hivi hatuna mchezo jumuiya ya vijana. Hatuna mchezo na kitu chochote. Tutajitolea kuleta umoja, mshikamano na kushiriki shughuli mbalimbali za nchi kuhakikisha sisi kama wanawake lakini kama vijana tunaleta maendeleo mazima ya nchi yetu hususan kwa upande wa Zanzibar. Lakini kuna wenzangu ambao watakuja kuelezea kuhusiana na vipi ambavyo wamepata mafunzo kwenye hii semina siku tatu iliyofanyika hapa. Wataelezea mipango ambayo mingine itakuwa ni siri ya chama, siri ya jumuiya, lakini yale ambayo wananchi wanatakiwa kujua tutayaweka wazi. Kwa hiyo kwanza niwapishe wenzangu, halafu tutaendelea kuzungumza.
Hapo nyuma Katika kipindi kilichopita, si siku nyingi, ni siku kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 17 tulikuwa tuna semina ya kupewa mafunzo katika JUVICUF Taifa. Na vile vile kama kutokana na kurugenzi yangu nimefahamu kupitia mafunzo hayo kwamba nini nitafanya katika kurugenzi yangu. Katika kurugenzi yangu ya fedha nimejiandaa kwamba nitahakikisha vipi nitaitafuta fedha pamoja na kuhakikisha nitaihifadhi kwa kupitia njia salama. Ni hayo, asanteni sana.
Wote. Majina naitwa Nasor Masud Nasor, ni naibu mkurugenzi wa habari JUVICUF Taifa. Niwashukuru waandishi wa habari kufika hapa leo hii kujumuika nasi katika gurudumu zima la kulipeleka mbele siasa. Kutokana na mafunzo niliyopata ya muda wa siku 3, nimejifunza mingi miongoni mwa kazi zangu ambazo nahitajika nizifanye, ikiwemo kwamba mimi ni mkurugenzi wa habari, lazima wananchi wote wapate habari, waelewe kitu gani kinaendelea katika chama chetu, kwani kuna wanachama ambao wanahitaji kuja katika chama chetu cha CUF baada ya mgogoro uliopita hapa kati, lakini wanakuwa kwa ajili ya woga tu wanashindwa kuja. Sasa ni jukumu letu sisi kama vijana kuwahamasisha na kuwaleta katika chama chetu, kwani sasa hivi kuna wanachama wa aina mbili, wa aina tatu ambao wapo. Kuna wanachama ambao wamekuja direct kwenye chama chetu, kuna wanachama ambao wamekwenda ACT na kuna wanachama ambao wanahenge, hawajui waende huku wala huku. Sasa sisi tunadili nao wote, tunadili na wanachama wote kutokana na sera yetu tulionayo, kutokana na itikadi yetu ya utajirisho tulionayo, na tutahakikisha kwamba kupitia vijana tunakipatia chama ushindi. Na sisi, na mimi kama mkurugenzi wa habari nimejipanga kupitia kwenye mitandao, kwani viongozi wanatukanwa, wanadhalilishwa. Mimi nimejipanga kupitia teknolojia, kwa sababu mimi nisomea masuala ya teknolojia, kubloki vitu vyote hivyo ambavyo vinaendelea mitandaoni. Vile vile tunamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzuia mikusanyiko, kuleta mafanikio katika masuala mazima ya gonjwa hili la corona, kwani corona ipo na corona bado inaendelea na corona inaua. Haidhuru kwamba tayari kashatangaza kwamba imepungua, lakini wananchi tuchukue tahadhari hili, kwani ni gonjwa hatari ambalo hatujui litaondoka lini. Naomba kuwasilisha.
Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu ili kusubscribe, bonyeza na kengele iliyopo mkono wa kushoto. Asante.